Siku ukioa unatakikana ufanye nini? Na unapooa unatakikana ufanye nini? Na vijana, ina maana mpango wa kuoa haupo kwenu? Hamjajipanga? Eh? Tunafanya nini? Kuna sadaka inaitwa nini? Inaitwa nini sadaka ya ukioa? Kuna sadaka moja unaifanya inaitwa nini? Allahu Akbar. Subhanallah. Moja katika kufurahia umepata nyumba, umepata bibi, umepata mke, unatakikana kuna sadaka inayoitwa walima. Walima ni chakula unawaita watu pale unapokuwa umepofunga nini? Ndoa. Lakini kwetu leo walima imepotea, lakini ngoma zitachezwa usiku. Utakodisha DJ sijui nani nani, fujo mtaani, watoto hawalali, wazee maskini wateseka, bu bu bu, kisa na sababu eti unaoa. Lakini ungekuwa ni mwenye kushukuru, kujua huyu mke ni neema. Kuna wangapi hawajaweza wanatamani kuoa. Ulipopata uwezo unatakikana ushukuru na uchinje. Tuko pamoja? Na kila zuri unapolipata katika Uislamu utakuta unalekezwa namna ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kila zuri. Sasa muumini ndivyo alivyo, akipata neema haamini kwamba hii ni juhudi yake wala ni bidii yake, la, anasema hii ni taufiki ya nani? Allah. Hadha min fadli rabbi, ni katika fadhla na zawadi ya Mola wangu. Kwa hivyo anamshukuru Allah na anaitumia ile neema vizuri. Wa in asabathu dharra, akifikwa na msiba na tatizo, madhara yoyote yanapomfika, basi vile vile sabara, anafanya nini? Anasubiri, anajua si kwa ujinga wangu nikafikiwa na matatizo haya. Huu ni mtihani unaotoka kwa nani? Kwa Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Anakubali hivyo kwamba haya yatoka kwa Allah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Na hapo ndio akawa tayari kuweza kuuvumilia ule msiba.